Kijana mmoja ambaye alikuwa na familia ya mke na mtoto mmoja wa kiume. Kutokana na maisha aliamua kuanzisha project ya live game kwa ajili ya kujipatia kipato. Alitengeneza roboti ambaye alimtumia katika upambanaji, aliyekuwa akiendeshwa kupitia jacket. Siku moja memory ya robot iliingia virus, hivyo ilimletea kijana huyo matatizo ikampelekea kifo. Baada ya miaka 20, mtoto aliamua kurudi na marafiki zake kuendeleza projekti ya baba yake.
Hii picha yangu unanistua, yani mpaka nasikia inataka kuumelia gai. Haya. Haya niambie. Mambo iko inaendaga aje?
Ingekuwa.
Achana na hiyo mambo. Ambia mimi.
Oya, si nani? Nimehangaika, nimehira, nimeambiwa kuna project iliache. Project ya science.
Project
Sasa science mwanangu tumesoma wapi? Sisi ma engineer toka lini?
at science.
Eti ni live game. Hello. Hiyo project ni ya ndondi ngumi.
Si dondi mnadundana dudu.
Si ndio, na ni mtu wa kutengeneza.
Ah, venye unabadilisha ni robot yani.
Eh.
Ah, niyo limo.
Sasa engineering tumesomea wapi?
Mimi najua kuna mtu inakaa juu kwa drone.
Eh. Huko
Hiyo jamaa ishaikaaga huko juu kwa mawingu kwa drone huko.
kwa hewa.
Huko. Ya, kwa hewa venye hiyo hiyo. Hiyo jamaa inajua kabisa.
Tufuate basi.
Okay, tunaweza fuata. Karibu mzee. Karibu mzee, karibu karibu.
Karibu, karibu.
Karibu karibu sana.
Karibu. Tunaweza fuata sasa hivi.
Venye tunaweza enda. Hata saa hii jamaa inaitwa Kioko Muthokoi. Ni Black Berry. Tunaweza enda. Saa hii. Akwaje? Ah, Kioko. Kioko Muthokoi, mama inaendaga aje?
Safi, niambie.
Venye naona tu hapa ni wewe tu na nani nani hapa.
Ah, niambie.
Ah, enyewe hakuna ubaya.
Hamna shida.
Sasa sijakujia eti mstori mingi. Kuna jamaa inakitisha wewe hapo, kuna job imetokea huko tunaweza fanya.
Eh. Ah.
Unaweza kuja saa hii ukaongea na hiyo jamaa.
Huyu ndio ulisema ati ni Blackie.
Ye huyu huyu Kioko Muthokoi ilikuwa inaikaa huko juu juu ya mawingu. Kwa drone ndio hii hapa hii Kioko Muthokoi. Kwa hiyo unaweza yetu tunaweza tengeneza mambo. Ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Na kwa kompyuta.
Kama ni mambo ya kuhusu eti kusema mambo ya kompyuta, nimesomea sana.
Eh.
Si ndio hiyo sasa. Sasa kompyuta iko kule, huyo robot huyo huyo.
Venye si ndio hiyo hiyo kuwekeleana pale.
Si ndio?
Nakumbuka uli
Wewe najua kipindi kile unafanya hii nani interview.
Interview ile ulikosea pale ndio maana ukawa mweusi sana. Mimi najua, na sitaki mimi hadithi mingi hapa.
Hamna tatizo.
Tunaweza hata enda hata saa hii. Si ndio?
Kesho utakuwa free kweli?
Nitakuwa free.
Nyumbani pale.
Eh.
Bi mkubwa yupo?
Yupo.
Sasa nasafiri nini?
Ila ana shida.
Hmm?
Ana shida.
Kwa kesho nitakuja.
Poa, nakusubiria.
Nitalala.
Yaani hiyo ni must.
Ili kucheza na game hii, kwanza unatakiwa uvae jacket kwa sababu moja, roboti anafuata mtu ambaye amevaa jacket. Umeona?
Kuna kifo hapo.
Roboti huyu roboti huu anayefuata mwelekezo wa GPS. Umeona? GPS ipo katika
Subiri. Kwa hiyo ina maana ukivaa jacket direct anakuja kukupiga.
Anakufuata wewe sasa.
Haya, ni ukivalia jacket inakufuata. Ukivua hiyo jacket ukiwekelea kwa chini
ina stop.
Kwa nini?
Mpaka ile uivae. Yaani ile mpaka uivae ndio inakufuata. Ila ukishaiweka chini hamna tatizo, ina stop. Haina shida. Ila ukishaivaa
Na kwa nini ukivaa jacket anakuja kukupiga?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu moja tu. Jacket. Umeona? Uko katika mfumo wa GPS. Umeona? Ndio maana unakuta ukishavaa jacket ile inakufuata kwa sababu hiyo tu ya sababu ya GPS kama nilivyosema mwanzo. Umeona?
Oh, kwa hiyo hilo jacket lina GPS. Sasa si ndio hivyo, ukiweka chini si atafuata GPS.
Si ndio, si nini hiyo? Weka chini si nini inaweza fuata ichukue jacket yake. Kama ni jacket yake ndio iko na GPS, si nini inaweza fuata hiyo jacket ichukue.
Hapa ni tupange project ya jioni tunaenda kuua kabisa. Hela ipo.
Oh, long time ago.
Vizuri hapo panafaa mazoezi sana.
Najua hii sehemu iko
Na vile napenda kupigana. Jacket ndio hii.
Ah, I am jacket. Yes. Robot. Come here, my friend. Oh. Kaa siku mingi hapa.
Piga piga kifua kidogo. Just tukutane kidogo.
10, 9,
Watu. Mimi ni moto. Watu kujeni. Watu. Mnoma. Kuja. Kuja uone Mungu. Kuja. Kuja uone kuja. Mimi ni noma. Kuja. Watu wengi.
Nakura muroro.
Oya, nena.
Tosha.
Oya, zima. Zima. Nasikia kuna nini jua? Ah, naweza fikia hata hapo. Watu wakipewa. Mimi sitaki sitaki mtu.
Tukifika kwenye nani? Kwenye ule robot. Unaelewa mimi nina nyota ya Bruce Lee.
Mimi najua una nyota ya Bruce Lee.
Ati Bruce Lee, Jet Li.
Ah, sasa.
Yaani tukifika kwa ule robot nitakuonyeshea mavitu.
Ndiyo, sikiliza wewe. Wekelea mbali hiyo kitu ya Bruce Lee. Unajua for one week. Ah. Ndio. Sasa kama yeye kwa hii chuo hii kuna. Siwezi wacha mimi. Ndio ni mo twende twende. Usiambie mambo ya nchi nini. Msipendage hiyo kitu. Nikifika nikisema
Unaelewa? Yaani tukifika kwenye ile project nitakuonyeshea manyota ya Bruce Lee.
wewe unaongea tu mambo venye hata haikai kwa akili. Ati Bruce Lee. Wekelea pale Bruce. Mambo. Mzuri. Samahani dada.
Nzuri.
Nimepata bahati sana kukutana na mtoto mzuri kama wewe. Najiona niko mbinguni. Ah, sijui unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariamu huyu nani hata kwa vitabu iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, unajua mimi na nyinyi nikwambie kitu Mariamu. Jamani,
Halo,
Shikamoo mama.
marahaba, ujambo? Safi, vipi hali huko? Salama, kwema. Ah, mamako mzima, sijui wewe. Safi, vipi huko? Ah, si twamshukuru Mungu wazima. Haya, vipi shughuli zako huko zinaendeleaje?
Nafanya hivyo hivyo, najitahidi tu. Anaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri.
Haya, haya, nimekusalimia tu mwanangu, nimewamisi.
Mbona hata mimi nimekumisi sana, yani nimekumisi. Natamani hata nirudi nyumbani leo.
Asa kumbe una wewe umenimisi, kwa nini usipige simu mpaka mimi nikupigie? Haya, haya. Haya, haya, na we pia. Haya, haya.
Ongea. Haya, bado tujamaliza kuandika au mpaka unasubiria mpaka usiku uingie? Tunamalizia kusoma tu. Ah, basi kama unaongea.
We mtu. Sasa hapa ndio naelekea pande hiyo. Sasa nataka nikifika tu pale umeweka oni. Wekelea oni na nikikuja tu hapo nikupigana. Wekelea tu oni nakuja hapo, nakuja hapo. Nimebebea jacket nimebebea, nikikuja tu wekelea oni, mimi nikikuja hapo tu naanza. Nimemisi kutadikana tadikana. Okay, nakuja. Haya, wekelea hapo, wekelea hapo tu, nakuja. Mtoto kama imeshushwa. Mtoto inaweza ikanyamba we mnyambo ikakuwa spray ya kujipulizia. Inaendaga kwa choo kweli hii. Mtoto inaweza ikakunia mafi ikakuwa boligamu kakulia. Mtoto kweli imeumbwa.
Hapo.
Sijaandika.
Hati hujaandika. Sasa majibu gani hao najibu mimi?
Majibu gani? Kwa nataka nikujibu nini?
Yeah, solidarity. Hiyo sio kitu mzuri. Imagine mtoto mzuri kama upendezea atakujibu kitu kaa hiyo. Unaonaje kwanza? Angalia iko yako.
Hebu niache bwana, usinishike. Wewe vipi wewe? Kwanza kilichokuleta hapa ni nini?
Yule hata huruma basi. Sikiliza. Bibi, napenda wewe. Kuna hii kitu. Kama hutokubali kupendwa, basi wewe humjui Mungu, maana Mungu ni pendo. Mtoto mzuri. Hebu mwekelee shetani tu pembeni ukwe wangu. Please.
Hebu achana mimi wewe. Hivi unajua kama unavyonikera?
Please my dear sweetheart. Oh my God. Ah.
Tena unatakaje?
Wacha vita imegeukia huku.
Huyu vipi kaiba nini?
Mwenyewe mshamba mshamba tu hujamwona. Akimbia kimbia kata hiyo.
Halo. Nini?
Wow. Twende, twende. Yaani limezima. Kweli kweli.
Mbebe.
Dada, mambo?
Poa, sina simu vipi?
Mbona umejituliza hapo vipi?
Nipo nawaza tu ya kwangu hapa.
Wewe ndo unawaza wale, unawaza wale kina,
Nini?
tuachane na hayo. Nimekumbuka shoga yangu. Wale boys wawili jana uliwaona?
Niliwaona.
Uliwapenda eh?
Hebu niache huko.
Nilikuwa umesimama naye vipi?
Wamenikeraje?
Mwenzako kama wewe amekukera. Ni mwenzio mmetoa namba. Na namba yenyewe imetoa hata simpendi.
Ha, makubwa. Haya.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo utamtafuta.
Yeye ndo atatakiwa nitafute, mimi nimtafute wa kazi gani? Mbona ulikuwa umesimama naye pale mnapiga piga mastori haya?
Yaani ungejua alivyoniboa, wala usingeongea hivi.
Sasa nasubiri anipigie nimkomeshe.
Ha, makubwa.
Ndio hivyo.
Shoga yangu, kaka mzuri huyo.
Unamuona mzuri.
Jamani, wapi tena? Jamani, kweli kuna watu duniani. Hebu tumuone na huyu. Yaani da. Wewe hujamkubali.
Hello. Poa vipi? Hi. Simu yako inaita.
Hello.
Mambo.
Poa. Mimi mzima.
Sina mengi.
Shoga yangu, nani tena kapiga?
Sijui nisemeje. Watu wenyewe wapo wapo tu.
Bana, yani yule naye asije akatuletea mtu ambaye hafai. Yani wala.
Unaona eh? Atajua mwenyewe.
Yaani shoga yetu yule na tulivyo warembo, sijui sasa namleta nani. Yani tena
Nipo tu nimepozi tu hapa.
Nimekubali uwe malkia wangu na nimekupa ruksa ya kuniadhibu mimi. Yaani kwa siku moja tu ndo una warembo wako umechanganyikiwa.
Ondoka, atakwambia baadaye.
Basi tukutane au? Natamani sana yani tukutane, kama kuna uwezekano unaweza ukanielekeza.
Ngoja nikuelekeze.
Sumbuka na hiyo ile kitu. Ah, iko inasumbuka sumbuka. Nimeacha yeye pale. Iko inatengeneza ile kitu.
Ila hayo yote ni makosa yenu. Nyie kwa nini mkamtoa?
Ah. Enyewe hii jamaa tu nilipea tu hii jacket. Kaniambia wewe valia jacket, mimi nikaenda nikavalia jacket. Sasa sijui kamefanya nini kwa makompyuta, nashangaa kitu inanitorosha. Unaona moto. Ha. Venye mpaka nasema, wewe acha nipigie hii jamaa. Nimeona wao baya. Hata hapa ndipo nasikia hata chikuku kunauma kwa mbavu, kwa mabavu huku. Huku. Nimepata taabu. Venye mpaka napata akili ya kupigia wewe simu, nimefanywa hakuna. Niyo limo, sitaki taabu. Yaani venye mpaka napigia wewe simu, wewe kuja huku. Wewe mwenyewe umekuja umeona pale kitu inapotoroka.
Lakini hayo yote mliyataka, kwani anawezaje kutoka bila sweta? Bila jacket hatoki.
Sasa hata ile jamaa mimi niambiaje? Juu hauko nikachukua, akaniambia chukua hiyo jacket valia. Kitu ikatoka na mimi nimevalia jacket. Venye tuna juu uliniona.
Sasa kwa nini mtoe?
Hii jamaa hii engineer iko huko ndio inatengeneza huko.
Yaani hilo ndo tatizo. Sasa angepotea mngefanya nini?
Haiwezi potea maana silikuwa inanifuata mimi na ile kitu. Ile haiwezi enda ile kitu. Sasa kuna sehemu nilienda kajificha kwa choo. Kwa choo na shangaa hii hapa imekuja mpaka kwa choo.
Unajua usichukulie simple mwanangu.
Sasa wewe mbona unapenda mambo ya maasi asi? Achana na maasi hayo kukasirika. Kitu ni test. Test yenyewe si tumepata hiyo kitu.
Sasa mwanangu angepotea yule ungefanya nini au ungeshikwa na polisi?
Ai. Ai, kuna polisi inaweza kamata ile kitu. Kitu ile ya chuma ile nini? Kitu ya chuma.
Alafu unajua unachukulia simple aisee.
Kitu inaweza endeshwa hiyo na nani inakamatwa na polisi gani? Kodo hakuna kimutu polisi anaweza kamata ile, labda penye tu kwa hiyo mashine ndo uzime. Ile ndo ina nani? Inakamata kamataje ile nawe? Ungekuwa mtu kama mtu. Wenye hata ungesema ati oh polisi inaweza, polisi gani anaweza kamata ile kitu? Unajua ile nitoa wapi? Kule. Kule imenipeleka mpaka pande hiyo. Hamna polisi anaweza kamata ile kitu nimesema. Tena usinishaukie shaukia hapa nugu wewe.
Yaani umeniboa, unajua ulivyoniboa aisee leo wewe.
Sitaki ujinga kama vipi enda. Shaukia shaukia hapa. Wadau. Enda kabisa. Hapo mimi nimesema mtu tunafanya matesti, majaribio. Unakuja unanishaukia. Siko huko kwa garage inatengenezwa. Sitakuelewa hiyo kitu. Nimekasirika, nimekasirika. Haya.
Na imani una uwezo wa kufanya kazi zako mwenyewe, na ndio maana umechukia alivyotoka robot. Basi si tumeamua kukuachia ufanye kazi zako mwenyewe ili uone ugumu uko wapi na shida iko wapi. King, kwaheri, tunaondoka sisi marafiki zako. Kweli katika maisha kila mtu anakuwa na ndoto zake. Siwezi kulaumu marafiki kwa kuondoka, wala siwezi kuacha kile ninachokifanya. Kwa nini niache ndoto zangu ikiwa sijui nyie marafiki mna ndoto gani? Yote mliofanya ilikuwa ni kunisapoti tu, sio kwamba ndoto zenu. Na kama ningefanikiwa, basi na nyie mngehitaji kuniacha pia, ili mkatafute na nyie ndoto zenu. Haina haja ya kuacha. Na kama nikifika nitaongea nini nyumbani? Nitamwambia nini mama? Wakati nimekuja huku kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu. Lazima nirudi. Lazima nifanye kile kilichokuwa sahihi kwa upande wangu. Lazima nirudi.
Baada ya kugombana na marafiki zangu, ndipo nilipoamua kupita njia yangu. Lakini pia nimegundua kila mtu ana ndoto zake. Kwa hivyo siwezi kuwafuatisha wala kufuata njia wanazopita wao, kwa sababu kila mtu anahitaji mafanikio katika maisha. Na nimeamua kutimiza kile ninachokifanya nikiwa mimi kama mimi, kwa sababu hakuna mwingine atakayesimama kama mimi isipokuwa mimi mwenyewe. Unachopaswa kujua ni kuwa hakuna rafiki atakayesimama kupigania ndoto zako. Unachotakiwa ni kuamka na kupigana mwenyewe, wewe kama wewe, ili kutimiza malengo yako. Muda hausubiri mtu, bali mtu ndo anatakiwa kwenda na muda. Kwa hivyo nitawatafuta siku moja nikiwa nimeshatimiza malengo yangu. Leo naamua kuwa mkimya na sio kwamba nawachukia, ila nitawatafuta siku moja, nina imani.
Ita. What? Oh, action. Mito jiandae hapa kuloa leo. Akiwa amedondoka. Action.
Nataka mkao mwingine.
Action.
Ukinishaukia shaukia na mimi nakushaukia. Allah. Mimi sitaki mambo ya kukasirika, kutaka mimi nionekane mbaya.
Hapo unajua unachukulia simple mwanangu.
Sio nachukulia simbo mimi wewe. Kwa nini unakuwa na nanika hiyo na wewe?
Cut, cut, kacheka.
Nani huyu kazi?
Huyu ko.
Kwa nini unacheka na wewe tunaongea na?
Haya.
Haya, anza kukaa.
Hapo unajua unachukulia simple mwanangu aisee.
Si ni majaribio. Kwani kuna kitu, kila kitu ukifanya lazima ufanye majaribio bwana.
Oh, sawa.
Mimi nakwambia kila kitu. Bwana, sitaki ujinga.
Cut. Cut. Ni mauaji kwa kweli. Yeah. Action.